Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah fattaquhu. Ndugu zangu waumini, utangulizi wa khutba unasema tunamshukuru Mungu ambaye aliyetuongoza katika imani hii, na tusingekuwa ni wenye kuongoka lau au sama na Mungu kutuongoza. Yani ingewezekana kabisa tukawa dini nyingine na imani nyingine, ila Mungu manna Allahu alaina an hadana lilislam, Mungu katufanyia neema akaamua atuongoze katika dini hii ya Uislamu. Bila yeye mara nyingi sisi afadhali ya wale ambao walisikia maneno ya dini wakabadilisha dini, pia nao wamepewa neema na Mungu kubadilishwa dini. Lakini sisi wengi tumezaliwa kwenye imani, baba Muislamu, mama Muislamu. Sisi tunatakiwa tushukuru sana, kwa sababu hatujafanya juhudi ya kutafuta Uislamu, basi tumejikuta tuko katika bahari ya Uislamu. Lakini ni kipi kifanyike basi baada ya kuwa uko katika bahari ya Uislamu, baada ya kwamba sisi wote ni Waislamu, tuko katika dini ya Uislamu, nini tufanye? Basi imekwisha, tuelekeze juhudi zetu na hima zetu katika mengine, katika dunia, kwamba madamu mimi Muislamu nitaingia peponi tu, ila ngoja nitafute dunia. Au tuwe kama wale wasemao, bwana mimi ngoja kwanza nitafute dunia, nikishaipata ndio nitafute akhera. Mawazo yote kama hayo ni mawazo mabaya sana na ya kumpoteza mtu. Namwomba Mungu anijalie mimi na wajalie nyinyi nyote, baada ya kuwa ni waumini, tujikute kwamba ni watu ambao tuliokata tiketi kwa kuwa waumini, tumekata tiketi ya kwenda peponi. Kwa kuwa kwetu waumini tumekata tiketi ya kwenda peponi, lakini huko peponi hatuwezi kwenda wakati wewe umekata tiketi ya ndege na ndege iko airport, alafu wewe ukaringa sana kwamba nina tiketi ya ndege ya kunipeleka nendako, halafu ukawa umebaki nyumbani umebweteka, walala usingizi, wajifanyia mambo uyatakayo. Hima yako kubwa ni hii dunia. Tiketi ulipewa ili uende peponi, uitafute pepo. Hukupewa tiketi hii ili ushughulishwe na dunia. Baada ya kuwa Muislamu, lengo kubwa ni kuipata pepo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu. Na maneno haya akizungumza kumwambia walioamini maswahaba, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyama, Ila Mungu atamsimamisha amuulize siku ya Kiyama. Yani ibara hii ina maana mimi mwenyewe ninayesema haya nitakuja simamishwa na Mungu, niulizwe moja baada ya jingine, niulizwe pia nilipopanda katika mimbari nilisema nini, baadaye niulizwe ulipoyasema wewe uliyafata, baadaye niulizwe kwa nini hukufanya juhudi watu kuyafata. Naweza kuulizwa hata baada ya kuambia uliomba dua Mungu awajalie wayashike, au ulitupa tu. Hivi hujui kwamba mmea ukipandikizwa chini unatakiwa upaliliwe? Hukujua kwamba mmea baada ya kupandwa chini unatakiwa unyeshelezewe? Hukujua kwamba mmea baada ya kuupanda chini unatakiwa uamiwe, kwa maana kusije wadudu wabaya, wanyama wabaya kaula. Huna ulichofanya. Huenda hayo ndo nitakuulizwa mimi. Hakuna mmoja yoyote katika sisi tuliopo hapa ila atakisimamo hicho lazima kiwepo. Laisa bainahum wa bainahu turjuman. Tena Mungu hatotaka hata mkalimani wakwambia ngoja huyu akutafsiria unachosema. Hapana, ni yeye na wewe moja kwa moja. Niambie, hakuna yoyote katika dunia ila ana kikao hicho. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fayandhuru ashamahu fayandhuru aymana minhu, basi utaangalia kuliani kwako baada ya kuulizwa maswali uso kwa uso, itabidi uangalie kulia, labda utapata la kufanya. Fala yara illa ma qaddam, hatoona kuliani kwake ila yale aliyoyatenda. Wayandhuru ashama minhu, na taangalia kushotoni kwake. Fala yara illa ma qaddama, umeangalia kulia hakuna cha kuokoa, utaangalia kushoto pia hakuna cha kuokoa, utakuta yale uliyoyafanya. Kwa maana kwamba wewe ukishakuwa Muislamu, fanya basi ambayo ukiangalia yatakusaidia siku hiyo. Hatukuwa Waislamu ili tubweteke kama ambavyo tunavyodhania wengi, mtu hakai motoni milele bana. Simesema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tumeambiwa kwamba mwenye kusema la ilaha illa Allah huingia peponi. Haingii hivi hivi, bali kuna mengine ambayo anaweza akakupoteza mpaka ukafanya mambo ukakufuru, kama umekuwa mwepesi wa kuyadharau madhambi. Hadithi inasema fayandhuru baina yadaihi, basi huyu mwanadamu ataangalia mbele ya uso wake. Fala yara illa nara tilqaa wajhihi, akiangalia mbele hataona ila moto mbele yake. Mungu asema hayo yote tutakutana nayo sisi, kila mmoja wetu, min ghairi istithna, bila ya kumvua yoyote miongoni mwetu, sisi wote tulio katika msikiti na yoyote ambaye kaumbwa na Mungu atakuwa na kisimamo kama hicho. Sasa mtu akishakuwa Muislamu, kinachotakiwa afanye ni kujiandaa kwa siku hii. Napenda niusie nafsi yangu na kuihusia nafsi zenu. Hivi ni lini miongoni mwetu mmoja wetu katoka nyumbani akisema leo kumekucha na kwenda kuitafuta pepo, au leo mimi natoka nachotaka Mungu aniweke mbali na moto, ikawa ndio hima yake kubwa iliyoko katika kichwa chake na akili yake? Ama kila siku tunatoka kuitafuta dunia ambayo tayari ipo, unatafuta maisha wakati unaishi, unaitafuta maisha hali ya kuwa unaishi, unatafuta nini wewe? Mungu anasema katika Qur'an Sura Sad aya 46, akiwazungumza wale waliokuwa wema watakaoingia peponi, anasema inna akhlasnahum bikhalisati dhikra dar, inna akhlasnahum bikhalisati dhikra dar, yani sisi khasasnahum bikhasa Adhima. Hawa waja watakaoingia peponi tumewahusisha na jambo fulani mahususi kubwa sana ambalo wengine hatujahusisha nacho. Haithu ja'alna dhikra dari al-akhira fi qulubihim, kwa sababu tumewafanya kuikumbuka hiyo maisha ya akhera na pepo na siku ya mwisho ndiyo yaliyokaa katika mioyo yao. Kila wanachokifanya wanakipima kwa siku ya Kiyama. Haithu ja'alna dhikra dari al-akhira fi qulubihim fa'amilu laha bita'atiha, ikawa ni watu ambao kila wanachofikiria wanafikiria siku hiyo itakuwaje, siku hiyo itakuwaje, siku hiyo itakuwaje. Basi wakawa wanafanya amali zao kwa ajili ya kuitafuta siku hiyo na kuiandaa siku hiyo. Wada'u nnasa ilaiha, na kawa kazi yao ni kuwalingania watu. Akimwona mtu, bana wewe ingia huku ufikirie kiyama ili uwe mtu wema. Wanaoingia peponi ni wale ambao mawazo yao yote wanafikiria siku ya kiyama. Wewe mbona hunafikiria dunia? Dhakaruhum biha, wanawakumbusha hicho kiyama. Basi hao ambao wenyewe wanakumbuka na wanafanya hivyo na wanawakumbusha wenzao siku hiyo, hao ndio ambao innahum indana la min alladhina istafainahum, hao ndio wale ambao si tumewateua rilisalatina, kwa ujumbe wetu huu. Mitume walitumwa kwa ajili ya kazi hiyo. Wakhtarnahum litaatina, na hao tumewachagua kwa ajili ya taa yetu. Tilka jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndio pepo twawarithisha katika viumbe wetu wale walioingia woga wa kuiogopa siku hiyo. Naomba kila mmoja ajiangalie, sifa hizi ndizo zilizotajwa, ndizo zilizomo kwenye moyo wako. Ewe khatibu unayezungumza na wenzako, iangalie nafsi yako, wewe hivyo ndivyo ulivyo, kwamba unakifikiria kiyama, unakiwaza kiyama. Kiyama na siku ya mwisho, ima pepo au moto, ndivyo ambavyo vinavyoshughulishwa na nafsi yako. Au sana zaidi washughulishwa na kiwanja chako, utakimalizia lini ukijenga? Sikatai jenga nyumba, lakini kilichotawala katika akili yako iwe ni siku ya Kiyama. Unangojewa na siku hiyo uulizwe maswali mazito. Kuwa kwetu Waislamu si kwamba tumeambiwa tubweteke tufanye tu yatakayo, bali tumepewa tiketi au tumepewa kibali cha kufanya biashara ya kutuokoa siku ya Kiyama, sio kushughulishwa na vingine vyote vikawa ni vikubwa kuliko dini. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Angalia, Mungu kaitaja sana pepo ili waitamani watu, si ndio tunayoitamani? Au tutamani magari makubwa? My dream is this car, mimi ndoto yangu bwana nipate gari hili bwana. My dream mimi niwe mbunge, my dream niwe waziri. Hata kidogo, si vibaya ukawa waziri, si vibaya ukawa rais, lakini je, pia pepo nayo unaiota? Ama pepo ni kitu kinachoimba mtaa mwingine, wewe mtaa huo huishi. Mungu kafanya juhudi sana kuitaja pepo ili watu waitamani na waifanyie kazi. Mathalu jannati wa'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambao wameahidiwa wacha Mungu. Tajri min tahti al-anhar, yapita chini yake mito. Ukuluha daim, vyakula vyake ni vya kudumu. Wadhilluha, na kivuli chake akiondoki. Sote naye jua msimu jua kali hakuna huko. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho wa wale waliomwogopa Mungu. Wa uqbal kafirina nar, na mwisho wa wale waliopinga ukweli huu, mashiko yake ni moto. Ni nani anauweza moto kati yetu sisi? Fama asbarahum ala nar, na washangaa hawa wanadamu watauvumilia vipi moto? Hayo ndio tuliokuwa nayo kichwani. Nia yangu Mungu, nimeamua niyazungumze haya ili mimi mwenyewe nijisute, Mwenyewe iwe maisha yangu yote ninafikiria hilo na nibadilike, na pia kwa kusema hivyo wapatikane wenzangu ambao nao watawaidhika wakajiwekea mikakati ya kuwa kwamba hawamsahau Mungu. Sio swala tano hizi, sio swala tano hizi, dakika 10, 15, alafu baadaye ulimwengu mzima ni wa dunia. La, Mungu anasema katika sura nyingine akizungumzia pepo ambayo ana idadi watu waitafute. Mungu anasema ala inna silata Allah ghalia, tambueni bidhaa ya Mungu anaiuza ni bidhaa ghali kuliko zote duniani. Ala silatallahi aljanna, tambueni kwamba bidhaa ya Mungu anayoinadi ni pepo, huwezi kuipata kwa uwepesi. Je, tunajiuliza kwamba tutaipata pepo? Tukalia kwamba si pepo kweli tutaipata, ikawa usiku tuamka twaswali na kubembeleza Mungu atupe pepo, au kila tukiamka twaomba Mungu biashara ile itiki, naomba tenda hii niipate. Twashughulishwa na dunia wala hatushughulishwi na hiyo pepo. Pepo wataipata wale ambao wameishi ndoto za kuipata pepo katika hii dunia. Kama sisi hatuna ndoto hizo, tumwombe Mungu tubadilike, tuwe miongoni mwao. Asa rabbuna an yubdilana khaira, huenda Mwenyezi Mungu akatubadilishia kilichokuwa kheri kuliko haya tuliokuwa nao. Inna ila rabbina laghibun, hakika kwa Mungu wetu ndiko tunakotaka tupate yale tunayoyataka tuweze kuyapata. Kadhalika aladhabu, na hivyo ndivyo ilivyo adhabu ambazo tutazipata hapa duniani. Wala adhabu la akhira, na adhabu ya akhira akbar. Hapa twateseka twahenyeka, lakini adhabu ya akhira ni mbaya zaidi. Lau kanu yaalamun, lau katu watu wangekuwa wanajua, maskini wangejiandaa. Inna lilmuttaqina inda rabbihim jannatun naim, hakika kwa wale waliogopa kwa Mola wao kuna pepo yenye neema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha almu'minun. Naomba niwahusieni kumcha Mwenyezi Mungu enyi mlioamini. Mungu anazungumza kwamba katika aya zote zitajwa wale wenye kumwogopa Mungu. Na Mungu alipomshusha Adam alimshusha na Ibilisi, na Ibilisi akamtuma akaomba dua kwamba niwapoteze wote, tallahi la ughwiyannahum ajma'in, na kwa pia wewe Mungu fabima aghwaytani, kwa hivyo uliniachia nipotee, la ughwiyannahum ajma'in, na mimi hawa watu nawapoteza wote. Sasa maadamu tumekuwa Waislamu, basi tuwe hima yetu namba moja, jambo letu la kwanza la mbele, na mimi naweza kusema ile kokote, lakini isile kwa Mungu, lugha ya kisasa, na ile itakakukula, lakini kwa Mungu isile. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Sasa kuna mengi ya kumsaidia mtu kuweza kuipata pepo. Kuna ambao waliopigana jihadi wakamwaga damu zao, wakakatwa mikono yao, wakawa watu wa peponi. Kuna ambao waliofanya hivi. Kuna maulama ambao wametunga vitabu vinaongoza watu mpaka hii leo. Haya, mimi na wewe tuzaliweza hilo? Pengine hatuwezi. Basi napenda katika hotuba yetu ya leo nitaje kitu ambacho mtu akikishika kitamsaidia kumsogeza kwa Mungu na kumfanya aweze kushinda, kwa sababu Ibilisi Hima yake kubwa ni kuhakikisha wote sisi tunaingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ash-shaytanu jathimun ala qalbi ibni Adam, Shaitan ameweka kikao katika mwili wa mwanadamu, muda wote uko katika moyo wake ili ampoteze. Lakini Mtume akasema fa idha dhakara Allaha khanas wa idha ghafala waswas, basi huyu mwanadamu anapoamua kumtaja Mungu, yule shetani arudi nyuma. Ukimtaja Mungu, yule shetani arudi nyuma, na ukighaflika anakutia wasiwasi na mawazo yasiyokuwepo, mpaka unajikuta kwamba unapotea moja kwa moja na kuwa mtu wa motoni. Nakusudia kila Mungu atakaponijalia nikawa katika kikao hiki, niwakumbushe kitu hiki ambacho ni dhikri, faida zake, manufaa yake, ambayo hiki ni kitu yeyote miongoni mwetu hapa aweza kukifanya. Huhitaji uwe tajiri, huhitaji uende hija. Yani mfano hija, nikwambia hija yafuta madhambi yote, tambia mela kwenda hija naipatia wapi? Chakula changu cha siku sijui nitakipataje, lakini dhikrullah unaiweza. Kumtaja Mungu sana unakuweza. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mungu kumtaja kwingi mno. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabihi asubuhi na jioni, muwe mwamtaja. Hilo peke lake kama utalishika ukawa wamtaja Mungu, basi yule sheitanu khanas, yule shetani atarudi kinyume nyume na wewe utapona. Basi tuanze na hili ambalo halihitaji mtaji wowote ila nia yako wewe ya kuamua kuukimbia moto peke yake linakutosha. Uwe ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana sana, taje Mungu sana. Hakikisha tu kwamba huna lau yatahesabiwa matendo yako kwa siku, maneno yako kwa siku, dhikrullah iwe ndio kubwa zaidi, kumtaja Mungu kuwe kwingi zaidi. Huhitaji ulipe kodi kwa sababu ya kumtaja Mungu, hutodaiwa kodi kwa kumtaja Mungu, kwamba kwa sababu umemtaja Mungu wewe malipo yako inabi kama vile biashara nyingine. Wewe unatakiwa umtaje sana Mungu. Hili peke yake laweza kukuokoa siku hiyo ya Kiyama ukawa uko vizuri. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, wa amarakum bidhikrillahi kathira, na Mwenyezi Mungu akakuamrisheni mumtaje sana. Wa mathalu dhalika, na mfano wa mtu mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kamathali rajulin talabahu aladu, ni sawa sawa na mtu ambaye ambatwa na adui yake, yani adui yake amfukuza, amkamate, ammalize. Talabahu waladu siran, tena kafanya haraka, mshenzi huyu asinitoke huyu, naenda kumkamata na mmaliza ibilisi huyo, huyu namtia motoni huyo. Ukawa umeangalia nyuma ukaona shaitani anakuja katika spidi kama hiyo. Faata hisnan, mfano wa mtu mwenye kukimbilia kumtaja Mungu ni sasa na mtu ambaye afukazwa na adui, tena anakuja mbio sana, alafu kwa bahati nzuri mbele yako ukaona ngome nzito, ukaruka ule ukuta ukaingia kule ndani. Fa ahrazahu nafsahu minhu, kuingia kule basi yule adui ikawa hawezi kukupata tena, kwa sababu umeingia. Huo ndio mfano wa mtu mwenye kumtaja Mungu. Haya, hilo linatushinda, latushinda kuwa ni minadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, katika wale wenye kumtaja Mungu sana. Haya ni maneno ya Mtume. Faata hisnan hasina, akenda akaichukua ngome iliyokuwa madhubuti, akaingia ndani. Faahraza nafsahu minhu, akajikinga na akajizuia na yule adui yake. Wa innal abda ahsana ma yakunu min ashaitani idha kana fi dhikrillahi ta'ala, Na hakika mwanadamu hakuna ngome ambayo yamlinda zaidi na shaitani kama vile anavyokuwa katika kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatushinda nini? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa. Unashindwa vipi? Ikawa kila mmoja akawa mwanachama wa kumtaja Mungu sana. Na kama nilivyosema, Mungu akinijalia nitakuwa kila nikisimama nataja hili la kumtaja Mungu, baadhi ya faida zake. Moja ya faida ndio hii ya kwamba ukitaka ujikinge na shaitani basi umtaje Mungu sana, na ni kitu ambacho bahati nzuri hakihitaji pesa, bahati nzuri hakihitaji uwe tajiri, bahati nzuri hakuna tofauti baina yake na maskini. Bahati nzuri hata ukiwa mgonjwa pia hiyo ni sababu ya kuweza kumkumbuka Mungu vizuri. Basi tumtaje Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuanzie hapo, na tutakuwa tunapeana mawaidha ya kurudishana kwa Mungu na kuhakikisha kwamba lengo letu kamwe katika dunia hii haliwi ila pepo ya Mungu, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuona tumejitahidi. Wa kul i'malu fasayara Allahu a'malakum warasulu wal mu'minun. Inna Allaha malaikatahu yusallu inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi, haka Mwenyezi Mungu kaamrisheni kwa jambo yeye mwenyewe kasema kwamba analifanya, na akawataka malaika wa Mungu nao walifanya, na akatutaka sisi na sisi tulifanya, na ni moja katika dhikrillah. Kwa sababu kusema Allahumma salli, unaomba Mungu mswalie mtume, tayari ushamtaja Mungu, na ni katika ibada zilizokuwa njema sana. Akasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa tutahhiruna biha min jami sayyiat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tarfa'una biha a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min al hayat wa ba'da al mamat. Mwenyezi Mungu mtakie rehma Mtume Muhammad, rehma ambazo zitatutahirisha na uchafu wa madhambi hayo tuliokuwa nao, na zitatunyanyua katika daraja za juu ambazo zitakiwa mtu awe nazo, na zitatuweka mbali na maasi na mabaya ambayo tuyatendayo, na zitatupa neema katika hii dunia yetu na kesho tuendapo kwa Mungu. Allahumma ij'al kulla ahadin minna dhakara laka, Mungu mjalie kila mmoja wetu awe mwingi wa kudhukuru, shakara laka, mwingi wa kushukuru, mitwaa laka, mwingi wa kutii, mukhbitan ilaika, aliyejitupa kwako moja kwa moja kwa ibada, awaha muniba, aliyerejea ukweli wa kurejea kwako, yaona vibaya baada ya hapa tena awepo kuna mwingine au kuna maneno yasemao zaidi kuliko kumdhukuru Mungu. Mwenyezi Mungu naomba tujalie katika hali kama hiyo. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, Allahumma ighfir, wa wasamehe waumini wote wa kiume na wa kike, al ahya'i minhum almwat, waliokuwa hai na wale waliotangulia katika barzakhi, na hawa wahitaji sana msaada wetu. Baba yako na babu yako waliotangulia, wao wameshamaliza walioyatenda, wanategemea wewe ufanye uwaokoe, maana wao washafika kule na pengine amali zao zimefemea, hazijafika popote. Wewe ndio wanakutegemea, alafu wewe wacheza. Mungu atujalie tufanye mema kwa wingi. Allahumma aizza alislam wal muslimin, Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu katika hii dunia, wa dhilla shirka wal mushrikin wa nakisa adaka adaa ad-din. Allahumma, ya Mola wetu tukuomba, ijal hadha albalada aminan, ifanye nchi yetu ya Tanzania na amani, amani ya kudumu. Mwenyezi Mungu twakuomba, atakaye kuzusha mabadiliko azungumze na wewe ambaye unaweza kufanya mabadiliko. Mwenyezi Mungu akatalie moja kwa moja, waone kwamba hawamudu kuweza kubadilisha lililomo katika dunia ila kwa kukuomba wewe, kwa sababu wakipita njia kama hiyo sisi tutakuwa salama. Tukushukuru kwa kutusalimisha katika Sabasaba hii, tumepita salama, naomba tusalimishe milele. Na ambaye anataka kubadilisha yaliyopo amwambie Mungu Malikul Mulki, mfalme wa wafalme, mulkulubul muluka biyadihi, mikono ya wafalme wote iko mkononi mwake, yukalibuha kaifa yasha, anazigeuza nyoyo zao vile azitaka.
Tuizu man tasha, unampa uwezo mtakaye, watudhillu man tasha, na unamdhalilisha mtakaye, unamvua mfalme mtakaye. Zungumzeni naye huyo. Kama mwaona sijui kiongozi wako akufaa, zungumza na huyo. Na namshangaa muumini wote wa dini yoyote ambaye akiambiwa kama maneno haya mtukana Mungu, amwambia Mungu achelewa bana, nataka mfanye mwenyewe. Mungu huyu, hebu mpige kibao cha uso kwanza, bao la uso adondoke apate kifafa. Nakwambia mwambie Mungu akufanyie mambo yako. Wewe wasema kwamba Mungu achelewa, yani wewe una spidi kuliko Mungu, wewe una uwezo kuliko Mungu. Mtindo huo ndio tutumie wa Tanzania kuibadilisha nchi yetu na kuiweka sawa. Lakini kama tukitaka njia nyingine, hizo nyingine zina miba na zitatupeleka kule walipelekwa wa Libya, zitatupeleka kule walikopelekwa wa Somalia. Imeandikwa kwenye kitabu chenu katika vitabu vya maulama, situna sana bi imamin dhalim khairun min lailatin bila imam, miaka 60 ya kiongozi mwovu ni bora kuliko siku moja isiyokuwa na kiongozi. Ukitaka kuyajua hayo yaangalie Somalia, ukitaka kuyajua hayo yaangalie Libya. Naomba Mwenyezi Mungu uishike nchi hii, uilinde, linda amani yake. Mwenyezi Mungu, viongozi wetu waonyeshe haki katika vazi lake la haki na waruzuku kuifuata, na waonyeshe batil katika vazi lake la batil na waruzuku kuepuka, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Faqimus salah.